Hauchaguliwi kwa kiongozi kwa sababu ya jinsia yako, kwamba yeye ni mwanaume au ni mwanamke. Hapana, unachaguliwa kwa sababu unaweza kutatua shida za watu. Kwa hiyo Kamala kutazama amekuwa ametoka katika huo mtego wa kuzungumza jinsia, na wengi wamekuwa wakipenda namna ambavyo anavyojaribu kujielezea. Anavyozungumza kwa mfano masuala mazima ya issue kwa mfano ya Gaza, kwa mfano kwamba anasema kwamba yeye anakerwa na mauaji katika nchi ya Gaza. Kwa mfano kwa issue za kiuchumi anasema kwamba ana mpango wa kuweza kuinua tabaka la kati, middle class, middlemen, kuweza kuwafanya kuwa watu wakubwa zaidi. Kwa hiyo mwenyewe ukitazama amekuwa akizungumza zaidi hoja, na nafikiri kwamba uchaguzi umekuwa ni mgumu sana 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 kwa sababu hata utofauti wa opinion poll, kwa kwamba maoni ya umma, kuna poll nyingi umekuwa hautofautiani sana. Kuna maeneo utazama kwa mfano Kamala kuna 49 dhidi ya 51, kuna mengine umefungana zaidi 50 kwa 50, kuna mengine wameachana kwa 3% 2%. Kwa hiyo Kamala amekuja na msisimko mpya ambao amekuwa akizungumza kwamba namna gani anaweza kuwasaidia Wamarekani, sio jinsia yake. Ni kweli tangia wamepata uhuru mwaka 1776 hawajawahi kuwa rais mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hiyo kwake yeye kwa kuwa mwanamke na ameshika nafasi ya makamu wa rais, kwake yeye ni historia kubwa kama akiweza kushinda nafasi ya urais, kwa sababu atakuwa ni kiongozi wa kwanza mwanamke kuongoza taifa kubwa kama la Marekani. Na vile vile kutazama kuna historia yao, tumekuwa tunasema kuna watu wengi ambao wamekuwa ni wanawake wamefanya mambo makubwa zaidi. Kwa mfano hata Ulaya yenyewe, kwa mfano kutazama kuna viongozi wengi wakubwa wanawake wamefanya vikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa wenzetu, kwa mwanamke hoja imekuwa sio jinsia, hoja sio mwanaume, hoja sio mwanamke, hoja namna gani unaweza kutatua na kuweza kutekeleza majukumu ambayo kimsingi umepewa. Yes.
Na kwa kweli ukijaribu kuangalia sasa kwa namna ulivyofuatilia, sisemi wewe unampa nani nafasi, ila nani ana nafasi zaidi, nani anaonekana anamkimbiza mwenzake kabla ya matokeo rasmi hayajaja.
Yes, sasa unajua kwa mfano ni kwamba kuna mambo ambayo wanatofautiana kwa sababu ya zile sera. Kwa mfano. Kwa mfano kuna sera za kiuchumi, Trump ameonekana yupo vizuri zaidi, kwamba ni mtu ambaye amesema kwamba akiingia madarakani ataenda kuyawekea kodi mataifa ya shindani, kwa mfano mataifa kama ya China ataenda kuyawekea kodi. Kuna sera kwa mfano za uhuru, Kamala ameonekana kwamba anafanya vizuri zaidi, kwamba ni mtu ambaye anajaribu kuwapa watu uhuru, uhuru wa kujieleza, uhuru wa kujaribu kujisikia kwamba wao ni taifa kune nchi yao. Kuna sera mambo ya nje, Trump anaonekana anafanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba dunia imekuwa na mizozo mikubwa. Kuna watu ambao hawapendezwi na fedha ambazo zinapelekwa kule nchini Ukraine, ambao wanasema kwamba vita ambazo zimekuwa hazina faida. Kuna watu ambao hawapendezwi na hali ambayo inaendelea kule nchini Gaza, kwa mfano katika eneo la Palestina. Kuna watu Trump anasema kwamba akiingia madarakani ataenda kukata msaada wa kiulinzi wa umoja wa kijamii wa nchi za NATO. Kwa hiyo ukitazama kwenye sera ya mambo ya nje, Trump amekuwa akifanya vizuri zaidi. Na Trump ana sera zake mbili kama nilivyosema. Ya kwanza anasema make America Great Again, kwa maana kwamba tuifanye Marekani iweze kuwa kubwa kwanza.
Ndio.
Na kwa nini anasema hivi? Anasema hivi kwa sababu kuna kipindi cha Biden wanasema kwamba taswira ya Marekani imeharibika zaidi. Kwa maana kwamba kuna mataifa kwa mfano China yanakuja kwa kasi zaidi. Mataifa kwa mfano ya Urusi yanakuja kwa kasi zaidi.
Zaidi.
Kwa mfano ukitazama sasa hivi Urusi amekuwa na ushawishi mkubwa kwenye ukanda wa Sahel katika zile nchi ambazo zimefanya mapinduzi. China amekuwa na ushawishi mkubwa Afrika. Kwa hiyo taswira ya Marekani, the soft power, imeharibika zaidi. Kwa hiyo wanaona kwamba kuna sera mambo ya nje Trump anafanya vizuri zaidi. Sasa vile vile kutazama Trump ana sera yake nyingine ambayo of course mwenyewe amekuwa akikataa, anasema ni Project 2025. Hiyo nao ni sera yake ambayo hii ilianzishwa na taasisi moja ambayo inaitwa Heritage Foundation, ambayo inataka kama kuwanyang'anya uhuru wa Kimarekani, uhuru wa kujieleza, sera za utoaji mimba, serikali wapangie watu kwamba nizae leo au nisizae kesho. Kama anasema hapana, wanawake wa Kimarekani, wananchi wa Kimarekani, vijana wa Kimarekani wanaweza kuamua kwamba naweza nikazaa leo, sio serikali. Kwa hiyo kuna masuala ya uhuru, ukitazama Trump kama anafanya vibaya zaidi, kwamba kama anaminya uhuru wa watu, lakini Kamala anafanya vizuri. Kwa hiyo sasa ukiangalia hizo sera zinakuja kutoa mustakabali mkubwa wa matokeo kwamba je, kwa namna ambavyo dunia jinsi ilivyo, je, tumlete Trump ambaye amesema atamaliza mzozo wa Urusi na Ukraine kwa siku moja?
Mlete nani? Aha.
Je, tumlete Kamala ambaye Kuna kipindi cha Biden amekuwa akisapoti taifa la Israeli kuweza kuwaua wa Palestina. Je, tumlete Trump ambaye amesema wazi kabisa kwamba kuna umoja wa kujihami wa NATO ataenda kukata msaada wa kifedha? Tumlete Kamala ambaye amesema kwamba Afrika itakuwa ni mshirika wa kimkakati wa Marekani, au Trump anasema kwamba hapana, kila mtu akija Marekani lazima aje kwa kufuata sheria. Kwa hizo sera zote ukitazama kutoka majimbo 50 wanakujaribu sasa kumeasure kwamba je, kuna hizi sera mimi nikitazama, je, zina favor kuna jimbo langu, zina favor mimi kama mwananchi?
Okay.
Wamekuwa hawachagui chama, wanachagua sera kwamba yes, kwamba sera zile ambao unatuletea sera za kiuchumi, je, zinatufavor?
Wa Marekani. Okay.
Kwa mfano kuna baadhi ya majimbo, kwa mfano na North Carolina wameamua kuvipigia vyama ambavyo vyama tunasema third party. Yaani vyama ambavyo vyama vidogo vidogo vile.
Chauma ya Marekani.
Kwa mfano Green Party, au wanasema bado wapigie basi independent, wagombea huru kwa mfano. Kwa sababu wanaona kama zile sera wakiziangalia sio favor katika maisha yao. Kwa hiyo wao wamekuwa tunasema ile political maturity, ufahamu wa kisiasa, uelewa wa kisiasa umekuwa ni mkubwa zaidi.
Maisha yao.
Kwa hiyo wakiangalia sera, mtazamo wa viongozi, vipaumbele vya viongozi kwa wananchi, unaweza ukaitamani nani anaweza kuwa rais wa Marekani.
Bwana Godfrey, tunakushukuru sana, muda wetu sio rafiki sana. Sekunde 3, uwepo wa sapoti ya Obama kwa Kamala anaweza ikamsaidia chochote? Dakika moja tu.
Yes, imemsaidia sana kwa sababu kuna siasa tunasema lazima uwe na senior delegate, watu ambao ni wakongwe kwenye siasa. Na kuna chama cha Democrat watu ambao ni wakongwe ni Barack Obama, rais wa 44 wa Marekani, Hillary Clinton ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya nje wa taifa Marekani. Kwa wao kumsupport, tunasema kumuendorse, kumpigia chapuo, imemboost sana Kamala Harris kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo na baada wao kujaribu kumuunga mkono yeye, kwa mfano Obama, Michelle Obama, Hillary Clinton, baada ya kumuunga mkono tunaona kabisa kwamba wananchi wengi wamekuwa na hamasa dhidi ya Kamala.
Ya Kamala.
Lakini vile vile hata kwenye upande wa Trump, yule mgombea huru ambaye alikuwa ni mtoto wa rais wa John F. Kennedy wa Marekani, alivyomuunga mkono naye kama akapata upepo mkubwa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo wagombea huru, vyama huru na hawa senior delegate wana mchango mkubwa zaidi katika kudetermine anaweza akashinda au asishinde.
Haya bana, huyo ni Godfrey Mchungu, mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa. Ukipita kule Instagram tafute pia, anaitwa Godi Falsafa, unaweza ukampata pale, anafanya hiyo kazi kweli kweli. Kwa hiyo tuna